Utaratibu wa kutoa adhabu kwa watoto kinyume na mwongozo wa serikali, ambapo kuna waraka namba 24 wa elimu. Hakikisheni waraka huu mnao. Waraka huu nilikuwa nasoma hapa kwenye mtandao, nilipo Google tu ukawa umekuja, lakini kama hamnao tutaweza kuwapatia pia sambamba na hii miongozo. Huu ni waraka wa elimu kuhusu adhabu ya viboko shuleni Tanzania Bara namba 24 wa mwaka 2020. Na afisa elimu amenisaidia hapa. Sasa waraka huu ni muhimu sana ukawepo kwenu, kwa sababu ukatili mwingine unaotokea ni huo wa kupigana magumi na mateke. Baadhi ya wahudumu wa shule zetu wanageuka, wanaigeuza shule uwanja wa vita na wanafunzi. Hii haikubaliki. Bahati nzuri kupitia namba yangu ya simu ambayo nimeitangaza nchi nzima, napata taarifa nyingi sana, lakini sishindi kuzihudumia kwa sababu mimi ni daktari. Ilikuwa asubuhi ukienda OPD unakaa kufika saa 4 ushahudumiwa wagonjwa 30, 40, kufika saa 8, saa 9 una wagonjwa 80 umeshawamaliza pale. Zilipofunguliwa shule nchini hapa, meneja mmoja wa shule moja, niseme tu kwa sababu imetajwa pia kwenye vyombo vya habari, ni Green City ya Morogoro. Meneja yule alimpokea binti wa form 5 eti amechelewa, lakini binti anasema nilikuwa nimetoa taarifa na wazazi walisema taarifa zimetolewa. Basi ikawa pale ni mapambano, vibao, ngumi, mateke. Kilichotokea, mtoto kaumia, akabidi akatibiwe. Nimetumiwa message na ndugu, kaongea nao akiwa huko huko hospitali. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Fatuma Mwassa, yeye na wataalamu wake walifika mara moja na vyombo vya dola vikachukua hatua. Sasa hii sio nzuri. Kila mtu ana watoto na watoto ni watukutu, saa nyingine hawasikii, lakini twende kwa utaratibu na miongozo. Hatua zinaendelea huko aliko kwa mujibu wa sheria. Niseme hatutavumilia shule ziwe uwanja wa vita kati ya walimu na wanafunzi. Taratibu zizingatiwe sambamba na usalama wa mtoto kiakili na kimwili, na taratibu zipo, na atakayefanya iwe masafa marefu kama wale ndugu zangu wa Loliondo kule na Longido kule, sisi tunapata taarifa. Tumeamua hivyo, na tuna wanajamii, wanaharakati wanaosikiliza kila kitu kwa macho mapana. Hawa wanaitwa SMAUJATA. Kwa hiyo uende kwenye magari wapo, uende mashuleni, tunao wengi na tunao walimu wengi wamejiunga. Hebu tuwalinde hawa watoto kwa kadri tunavyoweza, watatulinda sisi tukizeeka. Kwa upande wa elimu vyuoni kuhusu kutokomeza vitendo vya ukatili, wizara imeandaa mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa dawati la jinsia la mwaka 2021. Mwongozo umeweza kusaidia kuundwa kwa madawati ya jinsia katika vyuo vya kati na vyuo vikuu, ambapo mpaka sasa kuna jumla ya madawati 37 ya jinsia kwenye vyuo vya elimu ya juu na kati hapa nchini. Hata hivyo, napenda kutoa rai kwa vyuo vyote hapa nchini kuanzisha madawati ya jinsia kwenye vyuo vya elimu ya juu na ya kati, kwani idadi ya madawati ni ndogo sana. Nitaanza ziara hivi karibuni, nitapenda kupata taarifa kuna shida gani pale ambapo sitayakuta haya madawati. Naomba isiwe shule za TAWOSCO. TAWOSCO oye! Nawasimulia kisa kimoja. Nimeamka asubuhi, nasoma simu message, naambiwa kwenye chuo fulani, sio cha kwenu, sasa sijui cha nani, ndio nitaanza kuvijua, lakini chuo cha elimu ya juu, elimu ya kati, yes, ya kati. Yule mwalimu yeye kazi yake ni kuwatumia message wanafunzi wa kike, kuwatongoza, kuwaondolea amani. Wanafunzi wako stranded, hawajui hata wafanye nini, wanaambiwa wewe hutafaulu shule. Na wanaona wenzao walivyosumbuka, wengine hawakufaulu, wanakuwa wanyonge tu, wamenyong'onyea. Nitume salamu kwa watoto wa kike Tanzania nzima, popote pale walipo, usikubali kunyanyaswa bwana. Huu ni wakati wa mwanamke kuinuka, hakuna kunyanyaswa hapa. Waziri naingia mpaka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nikiona issue tu nadumbukia. Wengine wanauliza waziri anafanya nini huku? Nafanya nini? Si ndio jamii iliko? Sasa kwenye mikutano hamji tukiita, redio tukitangaza hamsikilizi, mko kwenye mitandao. Mimi nakuja huko huko sambamba mpaka tuelewane. Hodi kila mtandao. TAWOSCO oye! Niliposoma zile message mimi, nikasema neno moja tu, hizi ni kweli ni screenshot za kwake ndio.
Sitaki hata maneno, nipeni namba yake. Wakanipa namba, nikampigia simu, mwalimu hujambo, habari za siku, naendeleaje? Naitwa fulani na kueleza hivi, sijui kweli au uongo, utachagua wewe, ila wewe una mchezo huu na huu na huu na meseji zako ninazo. Sasa wewe endelea na huo mchezo, alafu utaona mimi napiga hodi ofisini kwako. Na nikija huko nitakuja na vyombo vya habari vyote ili vikujue, alafu na polisi wakukamata wakupeleke ndani. Hatuwezi kusomesha watoto ambao wanafaulu kwa sababu wametimiza matakwa ya mtu fulani, alafu utarajie tutapata wataalamu wazuri huku juu. Haiwezekani. Watoto wa kike wasikubali na msikubali, na walimu wanawake mlioko huko kwenye hizo shule, simameni na watoto wa kike, wanapitia adha nyingi. Lakini sasa hivi kama nilivyosema, hata watoto wa kiume sasa haya mambo ya kulawitiana yamegeuka kama mbadala. Waangalieni wote popote pale mtakapopeleka taarifa hizi, mkaona mtu fulani hatoi msaada vizuri, wewe rusha message tu, huku mimi nimeenda, nimeanzia kituo hiki, nimeanzia ngazi hii, sipati msaada unaoeleweka. Yaani dakika mbili tu tutumie fursa ya teknolojia, utashangaa SMAUJATA wameingia, maafisa ustawi wa jamii wameingia, na maendeleo wameingia, alafu tunaanza na huyo aliyekuwa anapotezea potezea lile jambo. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na jeshi la polisi vizuri, tunafanya kazi kwa ushirikiano na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Tupate taarifa tu kwa wakati, tutafanya kazi hii ya kuienzi wizara ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameianzisha ili kuwe na amani na utulivu katika masuala yote ikiwemo kuepuka masuala ya ukatili wa kijinsia.